Hello viewers, good morning, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Welcome back to my YouTube channel. I love you, my people. I appreciate you for what you are doing, for subscribing, for sharing, commenting. Thank you. Thank you very much. I love you, my people. Let's go on. For those who we were together from the beginning, don't forget to subscribe, to share, to comment. And for the newcomers, welcome to our YouTube channel. And don't forget to subscribe, to share, to comment. Just click the red button and hit the bell so that every video that we will upload, you will receive it. Thank you. In this channel tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na maisha ya kila siku ambayo ni halisi, really, really life. Karibuni sana. As you can see, hawa ni KUROILER wale wanaotaga na nimewaongeza kwa idadi kutokana na wale ambao walikuwa wanakuwa na wenyewe wameanza kutetea. Kwa hiyo nimewatoa nje wote kwa pamoja, na kwa kuwatoa nje kwa pamoja ili waweze kucheza, waweze kula, waweze kupata majani na kadhalika. Kwa hiyo nimewatoa nje ili waweze kuenjoy life, waweze kuenjoy life. Go. Naweza kuona eh? Wako wengi eh? Wako wengi, wengine wapo kule. Karibuni sana tufuge. Wako wengi sana sana sana. Naweza ukaona wako wengi kama unavyoona wanakimbia, wanatoka huko juu wanashuka chini. Wameanza biashara yao ya kuniharibia migomba. Wameanza tabia yao kuniharibia migomba. Naweza kuona wanacheza kwenye vumbi, wanaenjoy sana kucheza kwenye vumbi. Naweza kuona eh? Wamekula hapa pote, nilipanda mboga hapa, mchicha pote nilipanda hapa, wamemaliza mchicha wote. Sasa wameanza kuharibu migomba yangu. Naweza kuona wote wamekimbilia sasa kwenye migomba huku ili waanze uharibifu. Sasa leo itakuwa siku yao ya mwisho kukaa nje, ili kwamba niweze tena kutengeneza bustani yangu na kupanda tena mboga mboga kama ambavyo unaona maparachichi, lakini migomba ya ndizi na ndizi zikiwa zimezaa kwa wingi kama ambavyo unaweza ukaona. This is my backyard area ambayo nimepanda panda migomba na ndizi zimezaa, mambo yanaendelea kama hivyo. KUROILER wangu ndo kama hawa wanacheza humu nje, wanapenda sana kucheza katika mazingira oevu yenye ubichi ubichi, kwa sababu humo kunakuwa na wadudu na vitu vingine vingi ambavyo wanaokota okota na kula. Naweza kuwaona wanajaribu kunikimbia na mimi nawawinda wao na wao wananikimbia. Sasa leo itakuwa siku yao ya mwisho kuingia humu ndani kwa sababu naweza kuona wamekula huu mgomba huu, wameuangusha. Sasa nikiendelea kuwaweka nje wataendelea kuniharibia migomba yangu. Na mimi hii migomba naona pilipili wamekula majani karibu yote, wameacha tu pilipili. Hawa jamaa sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo wanakula majani yale ambayo wao wenyewe wanafikiri ni tiba kwao, wanafikiri ni matamu, ndo wanakula. Unaweza ukawaona eh? Wako wengi sana. Karibuni tufuge, inawezekana kabisa, sio ngumu kivile, inawezekana kabisa kufuga. Hawa ndo wanaotaga, wananipa mayai kila siku, naokota tray zisizopungua 3-4 kwa siku. Kwa hivi.
Zinanisaidia kwenye mahitaji yangu madogo madogo na makubwa makubwa. Unaweza kuwaona hapa wanakula chakula, nimewawekea na vyakula nje na maji yao nje ili kwamba waweze kuendelea kula. So karibuni sana. Ukiwa na eneo lako zuri, basi kuku wanapenda hivi. Wanakaa ndani, siku nyingine unawatoa nje, wanaenjoy maisha ya nje ili waweze kuokota okota wadudu. Ninawapenda sana. Usisahau kushare, kucomment, kulike, kusubscribe ili kwamba chaneli yetu iendelee kukua. Unaweza kuwaona eh? Wengine wamepandisha kule juu, wengine ndo hawa huku, wengine tena wameshuka kule kule bondeni kwenye migomba. These are very serious. Wanakula sana hawa migomba yangu. Sasa saa hizi mboga zote wamemaliza, nataka nipande tena, kwa hiyo nitaanza kuwafungia tena ndani. Mboga ikikua na watoa nje kama ambavyo unaona. Let me surprise you now with my broiler. Have you seen my broiler? This is my broiler. Have you seen broiler? This is broiler with 3 weeks. Umewaona eh? Umewaona eh? Unaweza kuwaona hawa ni broiler wako 100, zero death, wana wiki 3. Wiki ijayo naanza kuwatoa. Kwa kweli naanza kuwatoa, na mmoja shilingi 10,000. Tunauza hawa mmoja 10,000. Yule anayetembea tembea kule yule ni wa Kiswahili, yule ameingia tu. Kwa hiyo kama ambavyo mnawaona wamekwisha kukua, wamekwisha kuota mabawa. Unaona eh? Karibuni tufuge. Mtaji wa broiler ni mdogo sana. Ukiwa na 500,000 unaweza kuanza broiler wako. Mpaka dawa, chanjo, kila kitu. 500,000 inatosha sana. Na ukija kuuza unapata, inategemea sasa. Kwangu mimi nikiuza napata 1,000,000 kwa sababu mimi ninauza shilingi 10,000. Sijui wewe eneo lako utauza shilingi ngapi, lakini faida ipo. Hata kama ungekuwa unauza shilingi 6,000, 7,000 bado faida ipo. Faida ipo kabisa, 200,000, 300,000, 300,000 hivi unapata. Kwa hiyo usiogope kufuga, anza tu mdogo mdogo. Hata mimi nilianza mdogo mdogo. Kwa hiyo wewe usiogope kufuga. Usiogope kabisa, usiogope kufuga. Inawezekana kufuga, just play your part. I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Yes, drop down your comment, ask me anything, advise me anything, I will take it. Ask me anything, I will receive the advice. So karibuni sana, ninawapenda sana. Na hapa ninaona hawana chakula, chakula kimeisha, ngoja nimuite dada aje awawekee chakula. Hawa ni broiler jamani, mkaribie sana jamani, nawapenda wote. Subscribe our channel jamani, press that red word that wrote subscribe, press that one and then you press the bell, hit the bell. Unakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanapata vitu vizuri vitamu kutoka katika chaneli yetu. Ninawapenda sana, ninawalove my dears, wapenzi wangu nawapenda sana, karibuni sana. Hawa ni broiler, wanafugwa ndani ya mwezi na wiki 2, unawauza unapata hela yako, faida unaweka, mtaji unarudisha kazini. Asante.